His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, the clergy, the congregation, all protocols observed. Majina yangu ni Gakuya, mbunge kutoka Nairobi. Na unajua jogoo ya mashambani haiwezi kohoa kule mjini, nayo ya mjini ni ngumu sana kukohoa mashambani, lakini nitajaribu kidogo kukohoa mashambani kwa sababu pia zote tulitoka mashambani. Yangu leo ni furaha kuu kuwa hapa na nyinyi, na Nandi si eneo mpya, si eneo mpya kwangu. Nimetembea mara mingi Aldai, nimetembea Emgwen na nitembea sehemu zingine hapa, na tumekuwa na wabunge hapo awali, kwa sababu hii ni kipindi yangu ya tatu katika pale bungeni. Kwa hivyo wabunge wengi wale tumekuwa nao hawa awali tumekuwa tukitembeleana. Yangu leo ni kusema tulitafuta serikali hii, na kwanza nashukuru sana kwa kanisa, makanisa yalituunga mkono sana na mpaka wakatushikilia kwa maombi. Hata wakati moto ilikuwa inaonekana kama itatuchoma kule Bomas, bado maombi ikazima moto. Na siku ya leo tunajivunia kuwa na serikali. Mimi ningesema kule Nairobi, nyinyi mlikataa kuwa mkipiga kura kule, kwa hivyo mnatuumiza kidogo kule, na ndio unaona tulipata upungufu kidogo wa kura Nairobi. Rais alipata kura karibu 600 hapo 580, lakini kama mungekuwa unapiga kule kidogo, kwa sababu unajua kule hiyo timu ingine ni moja, ikituangukia ni timu kubwa. Sasa tungekuwa hatungepoteza biti kadhaa, lakini tumechora na rais na tumepanga vile mikakati itachorwa. Hatuwezi kuwa tukipoteza kura za jiji, kwa sababu pale jiji ni mahali muhimu sana na tunafaa kuilinda. Yangu nitasema nyinyi kama wakulima hapa tunawategemea sana, kwa sababu kama unga itateremka bei, italingana na ukulima wenu wa mahindi na vile mtateremsha bei ya mahindi. Kwa hivyo naishukuru serikali hasa kuangusha input ya fertilizer ili iweze kupatikana kwa bei nafuu, ili mkulima aweze kupata mapato bila bei ya juu sana, ili hata bei ya gunia ya mahindi iweze kupunguka kidogo, na gunia ikipunguka kidogo ndivyo tu mwenye mira ataweza kupunguza unga pale kwa kusiaga. Kwa hivyo tunawashikilia sana na serikali imewashikilia sana, na hasa wakulima kule wa majani na kahawa. Naona naibu wa rais ameshikilia na hiyo nafasi ameikamata sawa sawa na ameilinda vizuri, na imebakia kidogo tu kahawa hapo na atanyorosha. Ile tu nitapea ujumbe hiyo propaganda mnasikia mambo ya mlima, naibu wa rais ameshikilia mlima sawa sawa, na mlima anaiunganisha, na mlima mahali ipo leo tunasonga, ilipiga kura thuruthi 87, lakini sasa hivi nawahakikishia tukienda 2027 tutaipiga 100 kwa 100. Kwa hivyo kazi yake ameishika, ameilinda, na mtu akiwatanganya hawa watu wa magazeti kwamba kuna vita kule Central, kule hakuna vita hata kidogo, na naibu wa rais ameshika na yeye ndio in charge, na hatuna wawili na hakuna vile tutakuwa na senge wawili kwa wakati moja. Yeye ndiyo mwenyekiti, na nimeshukuru vile mmesema kwamba tuunge rais wetu mkono, ile tulimwambia yake 10 amalize, alafu hapo kwingine mtatuamuria. Asanteni sana.
Asante. Nimeogopa kum.